Muonekano wangu lazima uhusike. Kila kitu changu lazima kihusike, kwa sababu sasa tunaambatana mguu kwa mguu. Tunaenda hospitali. Utaenda hospitali leo eh? Unaenda saa ngapi? Unaenda saa 10. Basi hata mimi naenda saa 10. Nisubiri tuambatane wote. Maanake ningojee usiende. Nitakuja mimi saa ngapi nije? Niwe nimefika saa 9:30. Nisubiri tuambatane wote. Sasa wokovu ni kuambatana. Ndio mtu aweze kuwa na tunda la kiasi, aweze kuishi kiasi. Ni kwa pasipo kuambatana hakuna wokovu. Nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni sawasawa na mtu aliyeolewa. Siku ya harusi watu wakala pilau wakafanya kila kitu, ameolewa na mke, ni mume ameoa mke. Alafu baada ya harusi mume anahama ama anaenda kukaa kwenye nyumba nyingine, ama anarudi kukaa, alikuwa na mke mkubwa anaenda kukaa kwa mke mkubwa, wanaoa wake wawili. Hawa hawaambatani tena, kwa sababu kuambatana maana yake ni kuishi pamoja. Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, watakuwa mwili. Kuambatana maana yake sasa kuambatana, mwenda ishi pamoja, mtafanya kila kitu pamoja, mtazalisha pamoja, kila yani Mungu akiwatazama anaona mtu mmoja katika watu wawili. Sasa kuwa na ukiasi ndani yangu, kuambatana na Kristo Yesu lazima kuwepo. Sio mara nimeshamwacha Chalinze, mimi nimetangulia nimefika Kibaha. Tukienda tena Arusha namwacha Moshi, mimi natangulia naenda Arusha. Hapana, tunaambatana, tunaenda pamoja, tunatembea pamoja. Katika hatua zangu na zake zipo, katika hatua zake na zangu zipo. Kwa hiyo tunaambatana. Sasa kwenye kuambatana, tunaambatana na kujifunza. Kujifunza. Tunaambatana na kujifunza. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hapo juu amesema njooni kwangu nyote, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukishafika kwake ili nilipate pumziko, ndio ile tunasema sasa mnaanza kuambatana. Pumziko halitakuwepo kwenye nafsi ya mtu yeyote aliyeokolewa, anayesema ameokoka, mpaka wawe wanaambatana na Yesu. Haya mambo mengine, sijui nimepata hiki, sijui nimepata pesa, sijui nimepata biashara, sijui nimepata kazi, hayo sio kuambatana na Yesu. Maana hata wenye dhambi wanapewa. Hizo ni baraka ambazo kama umekaa vizuri kwenye kanuni zake za utoaji zinaweza zikakufikia hizo baraka, lakini hauambatani nayo. Ndio maana tunasema, nishatoa mfano nikasema kule kwenye dini kule wako wanazingatia kanuni za utoaji. Malimbuko wanatoa, sijui nini wanatoa, wale wanatoa kanuni zinavyosema. Fungu la 10 wanatoa kikanuni, shukurani wanatoa, sadaka wanatoa, yani kila kitu, yani wanakaa kwenye kanuni, wanabarikiwa. Lakini hawaambatani. Kwa sababu gani? Matendo yao yanasema. Ila Mungu ndio hivyo nasema kwamba Mungu ni vizuri tukaelewa utendaji wake. Tusimchanganye Mungu tukamweka kwenye kapu moja ama kwenye sufuria moja. Ukasema nachukua mawe, nachukua mkaa, nachukua chumvi, nachukua embe, nachukua papai, nachukua nyanya, nachukua mchele, naweka hapo napika. Hatuwezi kumweka Mungu katika hili. Hivyo vitu vyote ambavyo nasema utachukua papai, utachukua mchele, utachukua nyanya, utachukua nini, vyote vinatumika kwenye mapishi, lakini kikanuni vina jinsi yake. Na sasa ili niweze kuambatana na Yesu kuna jinsi yake, ziko kanuni ambazo sasa kiasi lazima niwe na kiasi. Kuambatana maana yake sasa inanipa mimi sasa kujifunza. Yaani kwanza mtumishi wa asubuhi nilikuwa namsikiliza hapa nikasema sasa mbona huyu ameshahubiri sasa kile ambacho alikuwa na Vitu ambavyo Bwana alikuwa anasema na mimi nikasema sasa mbona tena? Lakini nikasema ni nini? Ni uthibitisho wa lile neno ambalo Bwana analisema siku ya leo. Huwa anatembeaga hivyo. Kujifunza. Nitaweza kujifunza kwake. Kanisa leo limeshindwa kujifunza. Na asubuhi tumeambiwa kanisa halitaki kujifunza. Kanisa limeshindwa kujifunza. Hizi ni dalili gani? Kanisa haliambatani na Yesu. Na ndio maana linaonekana limezidisha. Sasa nifungiwe nira, nikubali kufungiwa nira na Kristo Yesu. Na tatizo ni kwamba siwezi kufungiwa nira, lazima utii kwanza. Lazima nikubali niwe mtii kwanza. Ndio anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa ndio kile nimetoa mfano wa Lightness kwamba kumbe mara ya kwanza alikuwa hajakubali. Je, kanisani kwao hata tukimuuliza leo, si watu walikuwa wanakutambua kwamba umeokoka? Lakini kwa Mungu ulikuwa utambuliki. Kwa sababu kitu gani kitakufanya utambuliki? Kuambatana kwako na yeye. Kwa jinsi gani? Matendo na yale mengine ambayo nimesema. Sasa lazima nikubali kufungiwa nira na yeye. Haya yanapofanyika ndio jinsi gani ninavyoweza sasa kuzuia kuvuka mipaka na kwenda kwenye mipaka ya shetani. Tumekuwa na tabia tukaona ni kawaida kuvuka mipaka, mara leo shwa nishaingia kule, mara kesho shwa nisharudi huko. Hayo sio maisha ya wokovu. Kifo kitakukuta ukiwa shwa ushaingia kule, na ndivyo kifo kiliwakuta wale walioko kuzimu leo wengine ambao walijitahidi kuishi kwa uaminifu kwa wakati fulani, lakini kifo kikawakuta wakiwa si waaminifu kwa wakati fulani, na hivyo ikawa hivyo. Kwa hiyo la kwanza lazima tujue kwamba tunatakiwa kufungiwa nira na Yesu, na kufungiwa nira maanake ni kuambatana. Kufungiwa nira ya Yesu ni kuambatana. Sasa kuambatana ndio nitafundishwa na yeye. Sasa ule mfano aliotoa mwalimu nimeshangaa. Yaani mfano ule ule ametoa wa mwalimu na mwanafunzi ndio mfano nilipewa. Kwamba mfano ndio huu. Mwanafunzi anakuwa mwanafunzi kwa sababu anakuwa shuleni anasoma. Na nikaandika tena, sikuandika sana. Yaani nilikuwa nishaandika wakati anafundishwa. Anakuwa mwanafunzi wakati ambapo amekubali kukaa chini ya mwalimu na kufundishwa. Lakini ili sasa aweze kufundishwa lazima aambatane na mwalimu. Wanaambatanaje? Je, wataongozana akienda nyumbani kulala mwalimu na yeye mwanafunzi anaenda kulala kwa mwalimu? Hapana. Kwa sababu kanuni zilizowaunganisha watu hawa wawili, mwalimu na mwanafunzi, ni elimu. Sasa wanaambatana kwenye hicho. Kwenye hicho sasa. Kwa hiyo mwanafunzi anatembea na mwalimu anapokuwa mwalimu anafundisha. Anatembea na mwalimu akimtazama mwalimu jinsi yake alivyo anavyofundisha, ili kesho yeye atakuja kuwa mwalimu wa wengine. Kesho atakuwa mwalimu wa wengine. Mwanafunzi hujifunza kwa mwalimu, sababu mwalimu hata akawa mwalimu ni kwamba alikubali kujifunza. Sasa sisi tunashindwa kukaa vizuri kwenye wokovu kwa sababu tunakataa kujifunza kwake. Na hiyo ni dalili, yani kukataa tu kujifunza ni dalili hatujaambatana. Mtu yeyote, wewe hata ukikaa na watu, wewe ukikaa na mtu unaona anaenda hivi anaenda vile, unajua tu kabisa huyu hana Yesu. Kusema Bwana asifiwe sio issue, nafsi yake haiko. Na kama nafsi haiko, hayo ndio yanayotudanganya sisi ndani ya kanisa. Na ndio haya yanayotudanganya mpaka maagent wa shetani wanapewa mpaka nafasi kwenye madhabahu kwa sababu tunaangalia nje. Lakini sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia ili ndio tuweze kujua huyu mtu anastahili kwa sababu anaambatana na Yesu ama haambatani naye. Matendo yako, maneno kwenye kinywa chako, tabia. Mimi naangaliwa hivyo hivyo. Sio kwamba mimi nasema na nyinyi tu. Mimi hivyo hivyo naangaliwa.
Ndio Paulo akasema, mimi sitaki ni wengine mimi nikawa wa kukataliwa. Sitaki niwahubiri watu wengine niwe wa kukataliwa. Mimi naitaka hiyo mbingu. Kwa hiyo kabla sijawahubiria watu wengine, mimi niingie kwenye mchakato huo kwanza, niwe mtendaji wa hilo neno nalo kwenda kupeleka kwa watu wengine. Sasa leo sisi watumishi tumejifanya kwamba tumevuka mipaka ya neno na neno halituhusu. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka ya watu, maana watu ndio wanatakiwa wasikie neno waende mbinguni. Hapana. Sasa nafsi yangu ninapokuwa nimeiachilia kwake, ndipo mahali ambapo naanza kuwa mwanafunzi wake. Biblia ilituambia tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Hatua za kumfanya mtu kuwa mwanafunzi ni za kumtengeneza mtu awe msikivu. Hiyo, awe msikivu, awe mtu wa kuweza kusikiliza. Kanisa leo tunaliona kanisa sio wasikivu. Manake nini? Hatujawa wanafunzi na hatuko, yani sisi hatui wanafunzi ama hatuko wanafunzi kwa sababu hatujakubali kuambatana na Yesu. Yale ambayo yanayoshikamana na mimi ndiyo yamekuwa kizuizi cha mimi kuambatana na Yesu, kwa sababu nira inapotaka kufungwa, shingo inagoma, inazuia, imenenepa sana, pingu haikai, haitoshei kwenye shingo yangu, hata ndio ifungie ile nira pale. So tunashindwa kukaa vizuri kwenye wokovu kwa sababu tunakataa kujifunza kwake. Na mwanafunzi akikataa, yani huko shuleni sasa, mwanafunzi akitaka kugombana na mwalimu ama mwanafunzi akitaka awe na sifa, yani apewe sifa na mwalimu kiasi ambacho sifa njema ya mwanafunzi huyo ifike kwa mzazi wake kutoka shuleni, ili basi mtoto huyo aweze kupata sifa kutoka kwa mwalimu, lazima akubali kuambatana na mwalimu wake katika elimu. Akiwa mtoto mzuri, msikivu, msikivu ndio huenda kutendea kazi. Mtu ambaye sio msikivu hawezi kwenda kutendea kazi, kwa sababu kinachoingia kuna mahali kinatokea, kwa sababu kuna kilichoko. Kwa hiyo mtu anakuwa sio msikivu. Sasa inapofika mahali kumgrade huyo mwanafunzi, sifa ama ripoti itakayomfikia mzazi si nzuri juu ya mwanafunzi yule. Mwanafunzi yule ripoti itakuja, mwanafunzi anasinzia, analala. Mara kadhaa tumekuwa tunamtoa nje, tunamweka kwenye adhabu, tunamwambia apige magoti, lakini bado anaendelea kulala. Kwa nini? Haambatani na mwalimu, ama ni mtoro shuleni, anachelewa haji darasani wakati inapotakiwa, ni mtoro wa masomo mengine, hivyo ripoti zinakwenda ambazo si nzuri. Sasa huyu mtoto wewe unategemea nini? Kesho kutwa anaweza akawa mwalimu wa nani? Hawezi kuwa mwalimu wa mtu. Na hapo katika kujifunza hawezi kuwa rafiki wa mwalimu, lazima watakuwa maadui, kwa sababu kuna mambo ambayo yanayofanyika ambayo hayampendezi yule mwalimu wake. Sasa kushindwa kujifunza kwa Yesu ni dalili kuwa kuna mahali pengine tunajifunza. Mahali ambapo kanisa limefika leo, sio wote, baadhi, majority ambao wamekuwa sio wasikivu. Sio wasikivu, ina maana kuna mahali kwengine watu wanajifunza, na huko ndiko nilikofungiwa nira sasa, kwa sababu nira inafungiwa mahali ninakojifunza. Amesema kwenye hiyo Mathayo ambayo tumesoma, anasema mstari wa 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Ukishatiwa nira yake, kwa maana ukishafungiwa nira yake, ndio swala la kuambatana linakuwepo, maana utakaa hapo. Akikukalisha chini kujifunza, utakaa, utakuwa msikivu, utasikiliza. Kama sijafungiwa nira na Kristo, siwezi kumsikiliza. Sasa tunapata shida kwenye makanisa sisi watumishi wa Mungu kuwa na waumini ama na watu ambao si wasikivu.
Dalili za kwamba si wasikivu ni kwa sababu hawatendei kazi wanachofundishwa, alafu wanafanya mambo yao, wanaleta vurugu ndani ya kanisa. Kazi ya Mungu inakuwa haifanyiki. Jamani, sasa mbona narudi kuhubiri yale yale yaliyohubiriwa asubuhi? Kazi ya Mungu inakuwa haifanyiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutokufungiwa nira na Yesu ni dalili ya kwamba kuna mahali kwengine nimefungiwa nira. Wakorintho wa pili, tunda la kiasi lina mapana yake sana. Halikai tu ndani ya mtu kwa sababu nimefunga na kuomba niwe na kiasi. Lina kazi natakiwa kufanyika ndani yangu, ndio hilo tunda liwe na makao ndani yangu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 anasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Mimi ninapokaa na kuyafanya yasiyofaa, je, kuna urafiki gani kati ya uasi huo na Yesu Kristo? Hakuna. Na mimi nasema nimempokea Yesu. Sawa. Mimi naishi na kufanya uasi. Ina maana yake nimefungiwa nira kwenye uasi kwa huyo mwalimu wangu ambaye ananifundisha mimi nifanye uasi. Uasi maana yake ni nini? Uasi ni jambo lolote lisilo haki mbele za Mungu. Kwa sababu chochote tuliangalia hiyo wiki iliyopita. Sijui wiki iliyopita, sasa mimi sikumbuki kama ni ama ni wakule nyuma. Chochote ambacho sio haki ni uasi. Sasa kile ambacho mimi nakifanya ambacho sio haki mbele za Mungu, mimi ni mtoto mkaidi, hiyo sio haki, kwa maana mimi ni mwasi. Mimi ni mke, simtii mume wangu, hiyo sio kanuni, kwa maana yake mimi ni nani? Ni mwasi. Mimi ni mfanyakazi, nafanya kazi, nimeajiriwa. Kanuni inanitaka nini? Nitii aliye juu yangu. Mimi sitii, mimi ni mwasi, kwa sababu nafanya kile ambacho sitakiwi kufanya na kile ninachotakiwa kufanya mimi sikifanyi. Alafu mtu huyo huyo utamkuta kanisani ananena kwa lugha. Mtu huyo huyo utamkuta kanisani anasema Bwana asifiwe barabarani. Mtu huyo huyo utamkuta kanisani anasema Bwana amesema hivi na hivi na hivi. Mimi ni mwasi. Biblia imesema tusifungiwe nira. Tusifungiwe nira na wasioamini. Sasa wasioamini sio lazima awe ni mtu tu. Chochote ambacho si cha Mungu ni tunda la uasi litokanalo na Ibilisi. Ndio maana liko kwa ajili ya kupingana na haki. Zinaa iko kwa ajili ya kupingana na haki. Uongo uko kwa ajili ya kupingana na haki. Kusengenya kupo kwa sababu ya kupingana na haki. Mimi ambaye ni mwenye haki nikasengenya, nimepingana na haki. Nikipingana na haki nimefungiwa nira huku. Siwezi kupingana na haki kama sijafungiwa nira huku. Nitaishi kwenye haki kwa sababu nimefungiwa nira huko. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakapokuwa nayafanya hayo, hapo ndipo sasa dalili za kuonyesha kwamba naishi kwenye kiasi ama nimevuka mipaka ya kiasi. Kuishi kwenye uasi, nimevuka mipaka ya kiasi. Sasa ninapokuwa naishi kwenye uasi, sina haki mbele za Mungu. Maanake mimi ni mpinzani wa haki yake. Tusipite barabarani tukasema tumeokoka. Tukague nafsi zetu, tukague maisha yetu, ndio yazungumze wokovu wetu. Kama maisha yangu yanatafsiri haki ya Mungu, basi nimeokoka. Kama maisha yangu hayatoi tafsiri ya wokovu, niko hapa kukuambia sio dhambi ukiongozwa sala ya toba tena, kwa sababu naishi kwenye uasi. Na kama naishi kwenye uasi, Biblia inasema waasi wote wanaenda wapi?
Sasa mtu asikudanganye. Neno linasema tusifungiwe nira, kwa sababu hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Kila atendaye dhambi, waraka wa kwanza wa Yohana amesema sura ya 3, kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Manake dhambi ni uasi. Alafu kuna mtu yuko ndani ya kanisa amedanganywa akadanganyika ya kwamba yuko salama. Niko hapa kukuambia ya kwamba kama uko ndani ya nyumba hii na wewe ndio huyo, tengeneza haraka sana, maana wewe ni muasi. Kwamba ukiondoka hapa duniani kabla ya kutengeneza, sio mimi nasema, maanake tunaambiwa tusipo, yani nikifa kabla ya toba, kabla sijatengeneza, naenda jehanamu. Maisha yangu yakikatika kabla sijatengeneza, ndio kama yule binti alivyoambiwa umechelewa, na mimi nitaambiwa hivyo kwamba umechelewa, kwa sababu neno lilisema. Tena uzuri sana utaletewa kwenye video, utaniona na nguo hii siku ya leo na utakumbuka kwamba ni kweli niliambiwa. Ndio utakuwa kama yule tajiri ukisema sasa basi simunisaidie, sasa basi ndugu.